Ya kukuza stima huko geothermal. Tumeona hivyo leo. Rais ako huko leo anang'ang'ana kuweza kufungua miradi ambapo kwa kweli inaenda kutusaidia kama wananchi. Na wewe Samson Cherargei uko hapo badala usaidia rais kuleta miradi kusaidia wananchi, unakuleta ujinga kama hii hapo mbele yetu. Hatutaki ujinga. Miaka ni 5 ukishindwa kwenda. Miaka ni 5 ile tumekupea kama wananchi. Katiba la Kenya hakuna mahali itaenda kubadilishwa hata semicolon. Watu walioandika katiba si wajinga bwana. Na katiba kitu kwanza kubadilisha kipengele kama hiyo unataka kuleta, lazima ipitie kwa referendum. Na hiyo ni kazi ya IEBC. IEBC yenyewe hamjaform up to now. Itatekelezwa namna gani bwana? Samson Cherargei waje kuona sisi wajinga. Sisi ni watu tumesoma. Sheria tuko nayo, tuko na katiba kwa simu zetu tunajisomea. Waje kutubeba wananchi wajinga. Ongelea mambo ya miradi ya kutengeneza hii nchi, ile shida wananchi wanateseka. Sasa hii wagonjwa wengi wanakufia hospitali. Hakuna madawa hospitali, hakuna mashine za dialysis. Hakuna hata bima ya afya inalipia wagonjwa hospitali. Hao tuletea mambo ya kuongeza miaka hapa. Samson Cherargei, tusipandishe sukari yetu na chumvi kwa roho zetu. Tutakulamba vibaya sana. Sitaki upuuzi bwana. Mimi nasema hivi. Senate, naomba senators nyinyi wote kesho. Akina Edwin Sifuna, my senator in Nairobi, na all the senators wenye najua nyinyi watu ambao ile nyumba iko na heshima kubwa sana katika hii nchi tukufu la Kenya, mambo na hizo nyumba za mijadala. Senators, na waomba hiyo mswada ya Cherargei hata ikifika hivyo in the Senate, let it die on arrival. Hata msikubali ujinga kama hiyo. Senators wote wa Kenya na waomba hiyo kitu mtupilia mbali. Hatuna haja na hiyo mambo ya kuongeza miaka. Hiyo ndio naomba Edwin Sifuna, my senator in Nairobi, enda piga hiyo kitu kabisa. Na ulete that guy. God pump knowledge to Samson Cherargei's head because he seems like he's living in darkness. Hajui ako Kenya gani huyo. Mimi swali lingine nataka kuchangia ni hii mambo ya Gachagua impeachment. Gachagua waje kushinda ukizungusha nchi. Kama wadi kwenda henda. Waje kushinda kutukula kichwa hapa. Ulikuja ukasema, ukaanza kusema majudges hawakuwa well constituted katika katiba. Mkasoma hapa article 165 sub article 4 ya kusema ati deputy chief justice ati Philomena Mwilu, Pete Mwilu, ati yeye hana mandate ya katiba kuweza kuempanel judges kuangu hii kesi yenu ya Gachagua impeachment. Hiyo ni upuzi. Mtu ambaye alisikiza vile deputy chief justice alisema, Philomena Mwilu. Philomena Mwilu alisema kesi ya Gachagua si special case. It's just a case like any other case. Rigathi Gachagua's case is a case like any other case. So hii mambo ya kusema oh ati this and that. The only special case in this Kenya inaweza fanya Deputy Chief Justice asiweze kuempanel judges ni kesi ya constitutional interpretation. Katiba kama kuna mahali vipengele zinakuwa na shida na lawyers wote na maadvocate na judges hawasikizani. That's why now the constitution needs the interpretation. Na Supreme Court ndio ina take that mandate, hata the Chief Justice Martha Koome ndiye anafuni hiyo judges waweze kudetermine hiyo kesi na kusaidia wale ambao wako na dispute kuinterpret katiba. Lakini kesi ya Gachagua kwa right now, kwa saizi, kesi ya Gachagua si special case kwa sababu ukisoma article 145 na article 149 of the Constitution imeprovide very clearly on grounds in which a deputy president and the president himself can be impeached.
Bulldozer time, time, maliza.
There must be grounds on how they can be impeached. Na hiyo ndio kitu maana motion iliwekwa kwa bunge na bunge ikaamua Gachagua aende, ikarudi ikapelekwa Senate, Senate ikasema pia aende. Sasa mnashinda mkizungusha koti maneno hapa ya nini? Sasa hivi nimeona mnaanza kusema ati kuna jaji sijui wanajuana na Kindiki, sijui kuna jaji mwingine sijui unasema sijui ati aliongwa, sijui wale jaji mwingine sijui ako na nini. Sasa kama hiyo hao judges ndio mnaenda hapo mbele kutafuta haki, basi mnapeleka petition zenu hapo kufanya nini kama hamuna imani na koti? Koti zetu za Kenya tuko na imani nazo, na kila judge amekula kiapo ya kuhudumia wananchi. Mbona muna hakika na kuamini? Kwa hivyo Gachagua, ya kwamba wewe ni uoga uko nayo. Mara ya kwanza ulikataa kwenda kwa Senate pale, ukaanza kujifanya umegojeka, ukakataa kufanyiwa cross examination, ukasema uko mgonjwa, Senate ikakusamehea, ukaenda hospitali.
Malizia, malizia bana, watu ni wengi.
Saa hii ushapona, mumeanza kuleta visingizi zingine hapo hivyo, ndio muendelee kudelay kuapishwa kwa Kithure Kindiki. Kama ni kesi ya Gachagua leo hii saa 6, naomba hao judges watatu leo saa 6, na ikienda sana kesho mtupee ruling, nchi endelee mbele. Hatuwezi kaa bila deputy president hii nchi letu la taifa tukufu la Kenya. Saa hii rais anaweza toka nchi anytime.
Aende huko ng'ambo. Na sasa hakuna mtu wa kuchukua usukani. Sasa tuko in a matter of urgency ya deputy president. Kwa hivyo judges, naomba hiyo kesi mrule leo, wenye hata kubali akae, hata tafute koti yake huko ajihukumie mwenyewe.
Waende wote, hata Ruto aende nyumbani.
Kwa hivyo mimi kama bulldozer nasema wananchi tusonge mbele na tuombe haki itendeke, na Rigathi Gachagua mimi nasema aende.
Papu. Waende wote, hata Ruto apate hiyo na aende
Mimi sina ati mambo ni waende kabisa. Rigathi Gachagua aende. Kwa hivyo mimi nasema mimi nawapenda wananchi, tuendelee pamoja na nchi letu la tukufu la Kenya.
hata Ruto apate hiyo na
Mimi roho yangu yote iko kwa wananchi. Sisi tuko na shida mingi zile zinatukumba. Hii mambo ya Gachagua na wanasiasa huko juu haitusaidii.
Mapemba kufa dereva.
Asante.
Haitusaidii. Kwa hivyo mimi nasema tuendeni pamoja kama Wakenya, tusonge mbele, hii mambo yote ikwishe. Asanteni sana. Mr. Speaker, you can take over. Thank you very much.
Asante sana, asante sana.
Niko na hasira na Ruto mbaya.
Ruto.
Wakati alikuwa kwenye seneti akiulizwa maswali hasa upande wa Gachagua ama upande wa mawakili wa Gachagua walipoonekana kumlemea kidogo, Gachagua alionekana kucheka na kufurahi sana, na hata angeitisha maji na kukunywa. The whole day alikuwa na furaha mingi na wapenzi wa Gachagua walicheka sana. The next day wakati kulikuwa na yule witness wa kutoka kwa EACC, wakati alitoa facts na ukweli mingi ya kuonyesha kwamba Gachagua anaonekana na makosa, hapo ndio saa 7 Gachagua alizirai. Tuliambiwa amezirai na ameenda. Saa hii sasa wanasema kwamba tena judges watatu wale waliwekwa na ile bench ya Deputy Chief Justice Madam Philomena Mwilu, kwamba hao judges, nimeona kwa arguments za wakili wa bwana Gachagua, argument ya kwanza kwamba kuna wakili, kuna judge ambaye alikuwa mwanafunzi wa Kindiki. Kukuwa mwanafunzi ni makosa gani akiwa judge? Ya pili, kuna yule judge ambaye inaonekana kwamba yuko na affairs na Kindiki. Alafu kuna judge yule anasema kwamba bibi yake alikuwa appointed na Soipan Tuya, yuko kwa ministry. Wanasema yeye ni kibaraka ya Ruto. Mawakili wa jaji wanataka kwamba majudges wakuwe pastors wa wale wanaomba na bibi ya Gachagua ndio wakuwe wanafeel wako na haki, ama wakuwe judges wale ni pastors wale wamekuwa wakiomba kwa boma Nyeri huko kwa Gachagua. Na ikiwa ni hivyo basi hao judges waletwe ama hao pastors waletwe, ama tuwapatie yule pastor mkubwa yule wa ACK anaitwa nani?
Sapit.
Ole Sapit,
Ule Ole Sapit.
Sapit.
Ole Sapit basi akuwe judge,
nyororo kubwa. Mkora yeye.
kwa sababu upande ya Gachagua wanaona kwamba hawana haki. Mimi ninajua kwamba jaji ni jaji, hata akiwa bibi ya mshukiwa ama mshtakiwa, akiwa pale anaongozwa na sheria na atatoa ruling kisheria.
Kula nyama. Jana ulinipea dakika 3 sapa. Hapo
So watoe uoga mingi, kwa sababu inaonekana tukienda katika ukweli, Gachagua impeachment yake inaonyesha kwamba MPs hawamtaki, senators hawamtaki, walimuimpeach. It's very obvious kwamba hata koti ikimrudisha atafanya kazi na nani? Hawezi fanya kazi na Ruto, na hawezi fanya kazi na wabunge, hawezi fanya kazi na senators, ma CS wale ambaye yeye pia ni part yao, hawezi fanya kazi nao kwa sababu kuna PS alitoa ushahidi. It's obvious kwamba Gachagua hawezi fanya kazi na hawa watu wote. Akuwe mngwana, akuwe Mkenya halisi na awachilie na aende nyumbani roho safi. Yeye mwenyewe alitaka uongozi yake kuanguka wakati alijilazimisha kukuwa kingpin. Angefuata mfano wa Uhuru Kenyatta. Hakuna mtu yeyote amewahi lazimisha uongozi ndani yake na akafaulu. Once wewe ni deputy president, community yako yote obvious itakuwa chini yako. Yeye alikuwa analazimisha kukuwa kingpin. Sasa awache uongozi, arudi akuwe kingpin huko nyumbani, akuwe kingmaker, kwa sababu hatakuwa kwa limelight ya siasa kwa miaka 10, akuwe kingmaker Gachagua.
Nani? Nani?
Mwachani na Gachagua.
It's obvious kwamba Mount Kenya imeshapasuliwa, imepasuka. Kuna Mount Kenya East na West.
Piga mtu chuma hapa.
Yeye ang'ang'ane kupanga Mount Kenya West, Kindiki atengeneze Mount Kenya East na Kenya iendelee.
Mtu hapa chuma akiongea kwa Gachagua.
Nikienda kwa upande wa maseneti na kusema kwamba tuongeze miaka. Issue ya miaka kuongeza miaka 7, miaka 5 na miaka 7. Ukifeel kwamba umefanya kazi mzuri,
Speaker.
mtu anataka miaka mingi, una feel fanya kazi mzuri na utendaji kazi mzuri wako ikupatie miaka ingine 5 baada ya kumaliza hii, lakini uache kuclaim kwamba unataka miaka iongezeke, kwa sababu kama wewe ni mbaya kwa miaka 5, hii miaka 2 ya mbele utakuwa mzuri vipi?
Kiona atampeleka wapi? Sufuria movement.
So hiyo ninapinga.
Kata simu.
I think Bwana Speaker, ni hayo tu.
Juzi nilikuona na kasichana kengine.
Sawa, Oria dakika. 27 nitampea kazi ya kufagia nyumba yake. Usikie?
Dakika moja.
Sasa hata kwa